Kusikia taarifa ya habari kwenye dunia yetu leo mchana, tunakukaribisha msikilizaji, ambapo tutakuwa na uchambuzi maalumu unaojikita nchini Tanzania kufuatia kifo cha rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli.
Naam, Lilian Mtono, uchambuzi wetu wa takriban saa nzima unatuama kuangazia kinachoendelea katika taifa hilo la Afrika Mashariki, na miongoni mwa hayo
Watanzania wamlilia Rais John Pombe Magufuli na kiongozi wa upinzani Zitto Kabwe asema nchi haipaswi kuwa na ombwe kufuatia kifo cha rais huyo.
Tumepoteza rais, lakini katiba yetu iko wazi. Nafasi ya urais haipo, haiwezi kukaa kwenye ombwe.
Na Wazanzibari nao vile vile wamlilia kwa uchungu wakikumbuka uchapakazi wa Rais John Pombe Magufuli.
Tumefiliwa, tumefiliwa sana.
Sasa ni msiba mkubwa kiasi ambacho tumechanganyikiwa, na hasa akiwa mwenyekiti wetu na pia akiwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumepokea kwa majonzi makubwa.
Na msikilizaji, utasikia pia maoni ya Mohamed Khelef hapa DW idhaa ya Kiswahili kuhusu vipi hasa Rais Magufuli anavyoiacha Tanzania.
Kwa haya na mengine mengi, kaa nasi. Kama tulivyokuahidi, mjadala wa vipi makamu wa rais wa Tanzania anapaswa kuapishwa kuwa rais wa taifa hilo umeanza kushika kasi licha kwamba katiba nchini humo inaeleza bayana hatua zinazopaswa kufuatwa iwapo rais aliyoko madarakani ataachia madaraka kwa sababu mbalimbali ikiwamo kifo. George Njogopa amekuwa akifuatilia mjadala huo na hii hapa ni taarifa yake.
Katiba inasema kwamba rais aachiapo madaraka kwa sababu ya aina yote ile, makamu wake ataapishwa kuchukua nafasi hiyo, na mara baada ya kufanya hivyo atajadiliana na chama chake cha siasa kwa ajili ya kumteua makamu wa rais. Na wakati ambako taifa likiendelea na maombolezo ya kifo cha Rais John Magufuli aliaga dunia Jumatano jioni, kinachosubiriwa sasa ni kwa namna gani makamu wa rais Samia Suluhu Hassan atakula kiapo cha kuwa rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa vyovyote vile, Tanzania itakuwa imeingia katika rekodi nyingine kwa kuondokewa na kiongozi wa nchi akiwa bado madarakani, na itaandika historia mpya kwa kuwa na rais wa kwanza mwanamke tangu ilipoanza kujitawala mnamo mwaka 1961. Ingawa wengi wanaojadili swala hili la makamu wa rais kuchukua nafasi ya urais kamili wanafanya hivyo kwa kuzingatia mwongozo wa kikatiba. Hata hivyo, baadhi yao wanajikuta wakiingia katika mtego wa kushindwa kufafanua bayana hatua zinazopaswa kufuata. Baadhi ya wataalamu wa sheria wanasema kwamba katiba imetoa mwongozo unaoeleweka inapotokea tukio kama hili la kuondokewa na kiongozi mkuu wake wa nchi. Mwanahabari wa siku nyingi na msomi wa sheria Deodatus Balile anasema katiba ya nchi imeweka bayana muda ambao makamu wa rais anapaswa kuapishwa kuwa rais kamili tangu rais aliyekuwa madarakani kuachia wadhifa wake huo.
Kwa hiyo tutegemee ndani ya saa 24 au 48 Mama Samia ataapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tutapata jina la mteule. Na kwa sababu Mama Samia anatokea Zanzibar, huyo mteule wa makamu wa rais ni lazima bara, ambaye ni mshirika katika serikali ya muungano ambayo kuna Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo hiyo haina utata, na Tanzania kwa kweli iko wazi, iko kwenye katiba hii, zipo kwenye mitandao, zipo kwa kila mtu.
Tanzania kwa sasa iko katika maombolezo ya siku 14 huku wananchi wake wakiendelea kusubiri kujua jinsi taratibu za mazishi ya mpendwa wao Rais John Magufuli aliaga dunia akiwa amekaa madarakani kwa miaka 6. Rais Magufuli alionekana hadharani kwa mara ya mwisho ilikuwa ni Februari 27 wakati alipokuwa akimwapisha katibu mkuu kiongozi mpya Dr. Ali Bashir kufuatia kufariki dunia kwa katibu mkuu kiongozi wa awali John Kijazi ambaye aliaga dunia Februari 17. Lakini kabla hapo Rais Magufuli alionekana hadharani mara kadhaa ikiwemo katika matukio ya uzinduzi wa daraja jipya la juu eneo la Ubungo na kituo cha mabasi ya kimataifa eneo la Mbezi Luis.
Ni lazima Dar es Salaam liwe jiji kweli la kisasa. Ni lazima Dar es Salaam ibaki kwamba paliwahi kuwa makao makuu ya nchi yetu.
Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Naam, Lilian, huyo ni George Njogopa, na inaonyesha kwamba mjadala kuhusu nani, muda gani makamu wa rais ataapishwa kuwa rais unaonekana unaendelea huko Tanzania.
Na unaendelea haswa Saumu, ni kweli kabisa, na tunatumai haya yatapita salama kabisa bila matatizo yoyote.
Tunataraji hivyo, msikilizaji. Basi huko Tanzania na katika jiji la Dar es Salaam hasa wamepokea kwa mshtuko na simanzi kubwa taarifa za kifo cha Rais John Pombe Magufuli ambaye alijipambanua kama kiongozi wa wanyonge, akijinadi kama mtu aliyetaka haki kwa matabaka yote ya watu nchini mwake. Na mwandishi wetu Hawa Bihoga amepitapita katika mitaa mbalimbali ya jiji hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya makamu wa rais Samia Suluhu Hassan kulitangazia taifa juu ya kifo cha Rais John Magufuli, na shuhudia bendera zimeendelea kupepea nusu mlingoti kila kona, ikiwa ni ishara taifa limepata msiba wa kiongozi aliyowakilisha takribani watu milioni 55. Hisia za majonzi zilizosongwa na maswali tele yanayokosa majibu ya moja kwa moja ndiyo yanatawala katika fikra za wengi. Hii ni kutokana na enzi za uhai wa kiongozi huyo aliyetazamwa kama mfano barani Afrika kujiweka karibu na watu wake, hasa wale aliowataja kuwa ni wanyonge. Katika soko la kimataifa Kariakoo, shughuli za kiuchumi zinaendelea, hazipo katika hali yake ya kawaida. Kila mmoja anatumia teknolojia kufuatilia kila kinachoendelea kuhusiana na msiba huu wa kitaifa. Wanasema wamepata pigo
Moyo wangu una masikitiko makubwa sana, sijui itakuwaje, lakini Mungu mwenyewe atajua namna gani aweze kutupatia kiongozi mwingine ambaye ni imara, ambaye anajali Watanzania kwa ujumla. Zaidi ya yote, namwomba Mungu aendelee kututia nguvu katika kipindi kigumu cha masikitiko makubwa sana.
Ameacha alama kubwa sana, bado ameacha miradi mingine inaendelea mikubwa tu. Ni mtu wa kumwombea Mungu amlaze mahali pema peponi.
kubwa. Wananiambia walizisahau zama za kukimbizana baina ya wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga na wanamgambo wa jiji. Hii ni kutokana na mwenda zake Rais John Magufuli kuwarasimisha wafanyabiashara katika maeneo waliokubaliana, hivyo kupata mapato yao kwa amani.
Kwa kweli Dr. John Pombe Magufuli ni mtu ambaye ni mtetezi wa wanyonge. Hivi hata sisi kwa tukio hili ambalo la umauti wake linatusikitisha sana na ni pigo kubwa sana kwetu sisi ambao wajasiriamali wadogo wadogo na kwa taifa zima kwa ujumla, licha ya wajasiriamali wadogo wadogo.
Na kweli tupo wananchi wake, tulikuwa tunapata riziki zetu kama hivi, maisha yanaendelea, lakini kifo chake yeye kweli kimetuhuzunisha kwa Tanzania mzima.
Mbali na wananchi kuelezea hisia zao za majonzi, kadhalika viongozi wa vyama vya siasa vya upinzani vimemtaja hayati Magufuli kama kiongozi aliyetekeleza wajibu wake kwa juhudi kubwa yenye kuleta maendeleo ya nchi. Kimesema chama cha ACT Wazalendo kupitia kiongozi wake Zitto Kabwe, ambaye mara kadhaa alihoji hadharani habari za afya ya rais. Wakati chama cha wananchi CUF kikihairisha shughuli kadhaa za kichama na kuungana na wananchi kuomboleza kwa siku 14, kimempambanua Rais Magufuli kama mtekelezaji wa maono ya kupambana na ufisadi ambao ulishuhudiwa kuipora nchi maendeleo, kadhalika kuweka uwajibikaji kwa watendaji wa serikali. Hadi sasa Watanzania wamesalia katika utulivu huku wakisubiri taarifa zaidi za msiba, ikiwemo taratibu za kiserikali kutoa heshima za mwisho pamoja na kumpumzisha mpendwa wao. Kwake tumetoka na kwake tutarejea. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
Haya, tunashukuru sana Hawa Bihoga kwa ripoti hiyo. Hakika Saumu, ni msiba mzito
Ni msiba mzito na siku 14 za kuomboleza. Bila shaka Watanzania watakuwa na mambo ya kufanya kwa ajili ya kumkumbuka kiongozi wao.
hakika. Basi tukibakia kupata na kusikia Watanzania wanasemaje, tuelekee sasa huko Dodoma. Wananchi mbalimbali wameendelea kumlilia kiongozi huyo kwa kueleza namna ambavyo watamkumbuka kwa yale aliyoyasimamia wakati wa uhai wake. Suala mojawapo ambalo wananchi wa kawaida wanasema ni kutimiza sera ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Mwandishi wetu kutoka huko Deukaji Makomba anayo ripoti kamili.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti na idhaa hii ya Kiswahili ya DW, wakazi katika maeneo mbalimbali jijini Dodoma Wamesema kuwa wataendelea kumkumbuka hayati Rais Magufuli hasa kutokana na kuthubutu kwake kwa kufanya miradi mikubwa mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo pia kutimiza ndoto ya kuhamishia makao makuu ya nchi katika jiji la Dodoma. Wamesema kuwa hatua ya kulifanya jiji la Dodoma kuwa makao makuu ni kitu ambacho wananchi wa Dodoma wataendelea kumkumbuka nacho, kwani viongozi waliopita walishindwa kutimiza ndoto hiyo iliyoasisiwa na rais wa kwanza wa Tanzania hayati Julius Kambarage Nyerere. Kadhalika, wananchi hao wamesema kuwa Rais Magufuli alikuwa mtetezi wa wanyonge wakiwemo wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga, huku akipambana na viongozi wazembe, mafisadi, wala rushwa na akijipambanua kuwa mlinzi wa mali asili za Tanzania, ambapo katika moja ya hotuba zake aliwahi kusema kuwa Tanzania ni nchi tajiri ila iligeuzwa kuwa shamba la bibi kwa baadhi ya viongozi kujilimbikizia mali.
Kwa jina naitwa Emmanuel Mno, naishi hapa makao makuu Dodoma. Kwa ujumla, kifo cha rais wetu kimetusikitisha sana, kwa sababu hasa sisi wakazi wa Dodoma alitufaa sana, kwa sababu suala la kuhamia makao makuu Dodoma lilikuwa la muda mrefu, lakini baada ya kuja tu muda mfupi aliamua na ikatekelezeka. Kwa hiyo sisi tutamisi sana na tunamwombea Mungu ampe heri.
Naitwa Sabrina Sajiro, mkazi wa Dodoma mjini. Kwa kuondokewa na John Joseph Pombe Magufuli, kwa mimi kama mama mjasiriamali imeniuma sana. Katuwezesha mpaka sasa tuna kipato, tunaweza. Ametutengenezea jiji letu, amesimamia wajasiriamali. Kwa hiyo inatuuma sana kwa kifupi. Tunamwomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kutupa subira, awajaze moyo viongozi waliobakia wengine, nazidi kuwatia nguvu.
Naitwa Lightness Mtei, ni mkazi wa Dodoma, nafanyia biashara maeneo ya Independence Majengo. Nimepokea kwa masikitiko kwa sababu katika awamu yake ya uongozaji alitetea sana sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo hatuna imani kama atakayekuja bado ataendelea kututetea.
Tangazo hilo la msiba wa Rais Magufuli lililotangazwa jana usiku na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan limewashitua watu wengi, hasa kutokana na siku za hivi karibuni kuwepo na maswali kutoka kwa watu tofauti tofauti wakioji Rais Magufuli alipo baada ya kutokuonekana hadharani kwa muda. Katika hatua nyingine, taarifa zilizotufikia hivi punde zinaeleza kuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Justin Ndugai atazungumza na waandishi wa habari majira ya saa 7 mchana kwa saa za Afrika Mashariki kuhusiana na msiba huo. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Haya, tulikuwa Dodoma Saumu, na bado naona tunaendelea kusikia maoni ya Watanzania.
Bado tunaendelea kusikia vilio, majonzi kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, lakini wakati huu labda tuangalie huko visiwani Zanzibar ambako mwandishi wetu Salma Saidi anatuarifu.